Umekuwa msemaji wa Ruvu Shooting kwa muda mrefu sana na tumeisikiza historia yako hapo kwa maana ya wasifu.
Sana.
Umeendelea kuwa na heshima ile ile, umeendelea kuwa na uadilifu ule ule pamoja na uwajibikaji na kuitetea timu yako. Lakini sasa hivi kuna wasemaji kutoka katika vilabu mbalimbali ambao kuna baadhi ya njia wanazitumia, sijui wewe unaweza ukawa umeziridhia au unazipitisha, kwa maana ya kwamba sasa hivi watu wanajibizana, zinatumika wakati mwingine mpaka lugha kali. Sijui una lipi katika hili, katika kuwashauri pengine ili kujitengenezea jina kama msemaji, kama wewe ulivyofanya.
Lugha za kugusa hisia.
Wewe umepita njia zipi na unawaambia nini?
Mimi bwana nasemea timu ambayo wengi huwa wanasema ni timu ya chini,
Mm.
na wakasema hebu nenda kasemee timu kubwa ili jina lako liwe kubwa.
Mm.
Sasa sijajua jina kubwa ni jina la namna gani ili lipatikane ukiwa kwenye timu kubwa.
Ndio.
Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba pamoja na kuwa katika hiyo timu ambayo wao wanaiona ni ndogo, bado jamii imeendelea kunifahamu na kunitambua.
Yeah.
Bila shaka.
Na pengine pia watu wengi, jana nimepigiwa simu na mwandishi mmoja, mtangazaji wa Azam, Omar Katanga, akiwa Tanga, akanambia kuna mshabiki hapa wanataka kukusalimia, wamenibana sana
Ndio. Yeah.
Ndio.
kwamba lazima waongee na wewe. Sidhani kama hata hao wakubwa hao wanapataga hizo fursa.
Kama hizo
Fursa kama hizo. Sasa jiulize kwa nini?
Ndio.
Na kweli niliongea nao na wakasema wanafurahishwa na namna ya ufanyaji kazi wangu na wanatamani sana tuonane uso kwa uso, na nikawaahidi nikienda tutaonana.
Ndio.
Sasa inafikia wakati kwamba tunaacha ile miiko yetu ya kazi, tunaingia kwenye kusemana, tukidhani kwamba nikimsema fulani ndo mimi kupata jina kubwa, kwamba watu watanifahamu kupitia kumsema vibaya mtu mwingine.
Ndio.
Nichukulie mfano hizi klabu za Simba na Yanga. Hivi huwezi ukafahamika ukiisemea timu yako tu bila kumtaja Yanga, bila kumtaja Simba, hauwezi ukafahamika.
Si watani wa jadi hao? Si watani wa jadi hao?
Sasa zamani walikuwa watani na walikuwa wanataniana.
Mm.
Mechi zilipokuwa zikichezwa, ulikuwa unaona mashabiki wa Simba wanaenda kwenye mechi za Yanga na wanajaa.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga wanaenda kwenye mechi za Simba na wanajaa.
Ndio.
Na wanashangilia, wakitoka pale lao ni moja. Huo ndio ulikuwa utani. Leo hii unaambiwa ukija kwenye mechi yetu utakiona, msije. Mimi nakumbuka mwaka 1993
Mm.
ndio mwaka wangu wa kwanza kufika Dar es Salaam.
Mm.
Nilikuta Simba inashiriki, kama si shirikisho ni klabu bingwa. Walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Manzini Swallows kama sikosei, ya Swaziland. Nilienda uwanjani na walijaa mashabiki wa Simba. Kipindi hicho uwanja wa Uhuru pale kuna jukwaa moja tu kule walikuwa wanaita jukwaa la kijani, na hapa jukwaa kuu. Huku kote mlikuwa mnasimama mnashikilia vyuma hivi. Na mimi hiyo mechi nilifika pale saa 3 asubuhi mpaka jioni umesimama tu hivi na watu wamejaa. Tunakwenda kuangalia mechi na mashabiki wa Simba na Yanga wamejaa. Na lile jukwaa la kijani wengine walikuwa wanakaa juu, wengine wanakaa chini. Mashabiki wa Simba kama ni chini, wengine wako juu. Wako jukwaa moja. Lakini walikuwa hawatukanani katika hali ambayo tunaiona kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa mimi nadhani wasemaji sisi tuna uwezo wa kuwakomboa mashabiki, lakini pia tuna uwezo wa kuendelea kuangamiza
Mm.
Ndio.
na kuliweka taifa katika hali ya sintofahamu.
Sports Arena.